Msanii, lakini pia umekuwa na image nzuri kwa jamii. Kama wewe umechukua nafasi ya kujiandikisha, nini unatoa fursa kwa hao watu ambao hawataki kujiandikisha?
Mimi ninachotaka niseme tu kwamba kwenye hii kampeni ya kuhamasisha wananchi wajitokeze kwenye daftari la kudumu kuboresha taarifa zao na wengine ambao hawajajiandikisha kabisa wafike. Hili limekuja sambamba kabisa na sisi baada ya kufanya kikao kizito sana na mkuu wa mkoa, dada yetu Rosemary, na sisi kama Heroes Band nikiwa na wenzangu MARLAW, Fama na wengine wengi. Sisi hili ni jukumu letu kupaza sauti, kuhamasisha vijana, kwa sababu unajua uchaguzi wa serikali ya mitaa ndio uchaguzi ambao unachagua viongozi wakubwa wa juu zaidi. Kama hapa chini hatujapata viongozi wa kweli, ndio maana kauli mbiu yetu inasema serikali za mitaa ndio sauti ya wananchi. Sasa kama ni sauti ya wananchi, wananchi wenyewe ni nani? Ni sisi. Tunaanzia kwenye level ya chini kabisa. Kwa hiyo mimi nitapaza sauti kwa sababu hii ni kampeni na tayari tumeshatengeneza track, tumeshatengeneza wimbo hamasa, nafikiri utaanza kwenda hewani muda wote. Sisi nia yetu kubwa ni kuwaweka vijana wote pamoja, wote washiriki katika uchaguzi, kwa sababu vijana ndio serikali yetu. Umeelewa? Asilimia kubwa ya wananchi sasa hivi si wazee, ni vijana. Sasa kama mtu sauti yako haifiki, unafanya nini? Basi mimi na hayo tu ambayo nimeyaweka kwa muda huu. Asanteni sana bwana.
Ni mara ngapi kujisajili?
Mimi taarifa zangu hapa nimekuja tu kuziboresha. Mimi ni mkubwa kabisa. Au unanitest mtoto mdogo wewe? Afu kwani unanioji mic unazisogeza sana karibu? Rudisha nyuma.
Ngoja turudishe hapo.
Hapo hapo panatosha. Adjust tena kidogo. Hapo hapo. Mtoto mdogo.
Wasanii mnafuata nyayo za mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule. Siku ya jana alijiandikisha na nyinyi bana mnajiandikisha siku ya leo. Leo unajisikiaje?
Mimi najisikia amazing, najisikia safi kabisa, murwa.
Ehe.
Naam.
Kichinjio kiko wapi ndugu yangu?
Kichinjio? Nimepata tayari, nishamaliza. Mambo yamekaa vizuri. Bwana, na mimi kidogo naweza nika huyu najidai.
Kwa siku ya leo we wasanii watatu wakubwa hapa Dodoma, tukiona Gen Z Fama, lakini pia T.I.D naye ameshiriki kwenye daftari la kupiga kura, lakini na nyie kama malejendari kwa kuweza kuhamasisha vijana ambao bado hawajafika na hawataki kufika, unaambia nini?
Mimi nahamasisha watu wote ambao wanatakiwa kufika, kwa sababu hii inahusu raia wote. Kama wewe ni Mtanzania na unajua wewe ni Mtanzania, ni jukumu la kila mtu. Unajua haki yako au wajibu wako ni kuchagua viongozi. Usibaki unashangaa tu kwamba wamechaguliwaje au imekuwaje hivi, mbona wakati namna wanavyokuwa kuwa ndo kama hivi. Kushiriki, ukishiriki kama hivi ndo basi baadaye huwezi kushangaa kwa nini unawaona wale walioko pale wako pale, au sio? Kwa hiyo nafasi au jinsi ya kushiriki ni kujiandikisha. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wote ni kujiandikisha, kwamba wote tujiandikishe, tujiandikishe kwa wakati, na mimi naamini mambo yataenda vizuri.
Wewe una kwako kiongozi wako tayari ushampendekeza?
Of course lazima ninao.
Mbona unakuja kujiandikisha?
Ndio maana najiandikisha ndani shiriki. Cha muhimu cha mwisho cha kusema ni kwamba tukijiandikisha kwa wakati zoezi linaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tujitokeze kwa wingi, umeelewa, kwa sababu ni haki yetu ama wajibu wetu.
Tunashukuru.
Kwa hiyo mia kwangu ni hayo tu. Tumalize hili jambo jamani.
Ukiwa kama artist mpya Gen Z, tunasema Generation Z. Leo bana umejitokeza kujisajili kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Nini maoni yako kwa vijana ambao hawajitokezi kwenye kujisajili kwenye daftari la kupiga kura?
Unajua hili swala unaweza ukalichukulia dogo lakini ni kubwa, kwa sababu ukisema serikali za mtaa tunaanzia na wananchi wa chini, unaelewa eh? Kwa vijana wengi ambao hawajui maana ya kujiandikisha, nafikiri wachukue muda huu kujiandikisha, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mtu. Na sasa vijana wengi ambao hatufuatilii masuala haya tunaona kama ya kawaida, lakini unapokuwa umejiandikisha inakuwa rahisi wewe kumchagua kiongozi ambaye unataka kumchagua kiongozi wako ambaye anaweza kuleta maendeleo kuanzia mtaani kwako, na maana kwa sababu serikali inaanzia chini kwenye mtaa. Kwa hiyo mimi naona vijana wengi wajitokeze ambao umri wao umefikia kupiga kura. Sasa hivi ni vijana kujitokeza kuja kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura na kuchagua kiongozi bora ambaye wewe unamtaka.
Kichinjio kiko wapi ndugu yangu?
Kichinjio hichi hapa baba. Tunawachinja. Oya. Siku tayari tushajiandikisha, na wewe kijana mwenzangu kajiandikishe sasa hivi.